Haya.
Mume wangu.
Mamake, my habibi, my ruhi, kumbe uko huku.
Ndio niko huku mume wangu.
Ndio fuafua.
Ndo nafua hivi mume wangu amba
Sasa nimekupata wakati mwafaka kabisa. Kwa sababu mimi wakati nikitembea nilikuwa na mawazo mo kichwani, nasema mke wangu sijui atafikiria vipi, nyonga mkalia ini wangu, mimi nina wazo.
wazo gani tena mume wangu?
Mimi hii Ramadhani imefika na mambo yako wewe ya upishi hainifurahishi.
Subhanallah mume wangu. Yaani kwa juhudi zangu zote hizo ndio nitolea kauli kama hizo mume wangu kweli?
Sasa vitu viko wazi, eh? Kupika hujui. Sasa kama kupika hujui, mimi nitaongeza mke. Ramadhani watu wapike pike iftari nzito nzito.
Kwa hiyo mimi siku zote nilikuwa hauli chakula kizuri.
Tutavumilia, tutavumilia, tutajistiri. Sasa hilo lifikirie. Na jioni nataka jawabu.
Yaani mume wangu amefikia kunitolea kauli kama hizi kweli? Simtimizie kitu gani mimi? Ya Rabbi, ninakuomba Mungu wangu, ya Rabbi, unisaidie katika jambo hili ya Rabbi, mume wangu.
Vipi mume wangu?
Salama tu. Vipi na wewe hapa?
Ah, mi niko salama. Habari za kazi leo kulikuwaje?
Ah, kazi si mbaya.
Mhm.
Nashukuru zaenda vizuri. Vipi, umepanga nini hapa leo?
Mm.
Sijapanga chochote. We ulipoondoka huku niachia kitu, sasa hata ningepanga nini?
Usijali, nimegafilika tu asubuhi lakini usijali. Sasa
Mhm.
umesikia kama ile rafiki yangu Abuyu ataka kuoa mke wa pili?
Yataka kuoa?
Ataka kuoa, kwani kuna maajabu?
Si lakini ako na mke yule.
Lakini si suna kuoa mke wa pili, kwani madhambi?
Ni suna, lakini nyi wanaume mna tabu. Si mkewe yuwajua mapishi, yuwayajua mkewe ametulia.
Sasa wewe wajuaje maamuzi ya mtu bwana? Huwezi jua, labda kuna kitu mwenyewe ameona akaona afadhali amuongezee mke wake.
Mna kazi nyi wanaume. Haya.
Sasa waonaje mke wangu na yeye akimaliza na mimi tafutie mwenzako msaidiane kazi hapa.
Ehe. Eh? Unitafutia mwenzangu?
Wazo tu.
We, subutu.
Wivu sasa huo.
Mume wangu, hivi mume wangu, ile ulikuwa ukiongelea jana ilikuwa maanisha au ulikuwa watania tu?
Hebu ngoja subiri. Hivi unalifunja kwenu? Hata salamu na mke gani wewe?
Ndiyo mume wangu, naelewa, lakini
Alafu mimi si mwenda wazimu. Nikisema kitu namaanisha. Kwanza tena siku.
sasa nifanyeje mimi kweli ya Rabbi? Yaani ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nijalie mimi ya Rabbi, mume wangu. Mume wangu ya Rabbi, sijui ameniamulia nini mimi mpaka ataka kuniolea mke wa pili. Nimekosea nini haswa?
Sudi, wewe Sudi. Wewe bwana Sudi. Sudi. Wewe Sudi.
Vipi bwana, mbona kelele paka nataka kunivunjia nyumba yangu?
Wewe nawe la paka saa ngapi wewe? Mtoto wa kiume saa 3 hujaamka.
Hapa nkwangu bwana, wewe huwezi nipangia bwana. Niambie una shida gani? Hebu subiri kwanza.
Sasa bwana, pana shida.
Shida gani tena? Wewe wa shida kila siku wewe mtu gani?
Mke wangu yule mtu. Ah, sijui mimi sijui nilipata wapi mashaka yale mimi.
Kwani bado mna vita na mke wako jamani?
Sasa si wakataa hataki niongeze mke mimi.
Sasa wakataaje? Hebu sikiza bwana. Wewe ndio mwanaume wa nyumba, umeelewa? Alafu wewe ndio kichwa cha familia. Una maamuzi yako, simamia misimamo yako shehe. Umeelewa? Mwisho wa siku yule ni mwanamke tu, atakufuata chochote unachotaka kufanya, sawa?
Sasa hapo ndo ninapokukubali rafiki yangu.
Kwanza subiri. Huyo unataka kumuoa, ushaongea naye?
Kitambo watu wanachati siku hizi simu zipo bana.
Kwa hivyo mshaelewana.
Kila kitu shwari kabisa.
Sasa kama kila kitu choro ngoja nini sasa?
Bwana, alafu wewe una akili. Kwa hivyo mimi ni mwanamume, si ndio?
Mimi nakushangaa ukakasirishwa ngoja unataka kunivunjia nyumba yangu kwa kelele bwana.
Mimi niamue kila kitu. Hoja ilikuwa nichakorogeka, mtu hataki, nasema hapa sijui niamue mimi mwenyewe. Sasa unipa wazo.
Mwanaume uendeshwaje na mwanamke bwana nawe?
Sasa hapo unifungua macho. Akubali, akatae, naongeza mke.
Hapa tuenda kimandonga mandonga.
Kabisa.
Yataka waoa, hataki waoa.
Hataki nao. Kabisa.
Ndoa ipo bwana.
Ah bwana, alafu wewe nakukubali sana cha Mungu wewe.
Ndoa ipo. Eh? Ndoa ipo. Sisi twaoa bwana.
Sawa? Sawa bwana.
Sisi twaoa bwana.
Ah, sasa hapo mimi ndo nakukubali sasa ya Mungu.
Umeelewa? Ulikuwa wapi sasa?
Sasa mimi hata nilikuwa sina, mimi nilikuwa naja hapa kwako tu nikwambie kama yule Nilikuwa amekataa, lakini kwa sababu unipatia wazo naenda mwambie huko nyumbani. Akubali akatae naoa.
Sasa hapa mimi nangoja wife hapa, ameenda majini kidogo.
Sasa wasema
Akija tutakutana maskani kule.
Sasa mwanangu mambo ya chai chai wife.
Una akili mbaya kweli. Yaani uko na mke wako huko alafu uje kisha wewe vipi?
Sawa sawa, yameisha bana.
Jamaa amepania. Sawa. Acha tuone mwisho wake utakuwa.
Mama! Mama!
Na mwanangu. Ah, salamu alaikum.
Waalaikum salam mamangu.
Hali?
Nzuri mama yangu, sijui.
Ah, salama. Mbona asubuhi?
Ndio hivyo mama yangu. Na mambo nataka kukuongelesha.
Subiri nichukue mkeka basi tuzungumze, sawa?
Sawa mama.
Acha nitandike mkeka mwanangu tuzungumze. Haya, karibu. Karibu mwanangu hapa tuje tuongee.
Asante mama yangu.
Haya, niambie za masiku mwanangu.
Salama sijui ya mama yangu, lakini kuna tatizo huko na mume wangu.
Tatizo tena?
Ndiyo mama yangu.
Tatizo gani?
Tatizo ni na mume wangu, juzi alikuja akanikuta nafua. Yaniambia mi nataka kuoa mke wa pili na kwa sababu sijui kupika, na yeye anataka kupikia vitu vizuri siku ya Ramadhani, na yenyewe ndio hivyo ishafika.
Mumeo huyu mmoja.
Huyu huyu namfahamu.
Hey, sasa hapa na ukalichukuliaje mwanangu?
Mi sijamjibu kiukweli, sijamjibu ile tu aenda kuoa bado, nile kuwa bado maneno hayajakuwa sawa, mi sijamuelewesha.
Kwa hiyo nafsi yako imeridhika ama wahisi utaweza?
Siwezi kukubali kuhusu hili swala.
Sasa sikiza mwanangu, kwambie, ndoa ni jambo la heri, halafu isitoshe wewe pia Muislamu.
Ndio nalifahamu hilo mama yangu.
Sasa basi kuongeza mke wa pili ni sunna. Wewe huoni kama utapata fungu lako kwa Mwenyezi Mungu? Basi ni sunna. Akikuolea mke wa pili ni sunna mwanangu, una fungu lako kwa Mwenyezi Mungu. Maana hata Qur'ani yenyewe inasema unaoa wa pili, wa tatu, wa nne, kama uwezo huna ndio utapata wa kwanza. Lakini sasa mumeo ameaminisha kuwa anakuolea mke wa pili, mwanangu, hilo jambo ni la kheri.
Sana la heri kweli, lakini hata kiongeza mke wa pili ni jambo gani tena ambalo ataliongeza kama mwenyewe kunitimizia balaa?
Kia mama, nikwambie, Mwenyezi Mungu ataleta rehema zake, mambo yatafunguka mwanangu. Subra ni jambo la kheri na subra pia ni ibada mwanangu. Sasa wewe vumilia, nenda kakae, semeshana na roho yako, uone hilo la kheri litakapotimia.
Sawa mamangu, nimekuelewa, asante.
Kwa tumeelewana? Haya, nakuombea kila la heri mwanangu. Wewe weka subra tu na Mungu mbele.
Inshallah mamangu.
Haya, sawa.
Kwa heri mamangu, baki salama. Mimi ni zangu kumharakishia mume wangu kupika chakula kizuri, yani afurahi.
Na wewe uende salama mwanangu, Mungu akutangulie, ila nikusisitize tu subra. Sawa mama? Ah, uende salama.
Nimekuelewa mamangu, baki salama inshallah.
Haya. Ah, uende salama na yeye pia.
Amin.
Mama, subra mwanangu, sawa?
Nimekuelewa mama yangu.
Haya, Mungu akutangulie inshallah.
Amin mamangu.
Haya.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi huyu? Huyu mtu huyu visafari vya kila saa kila siku. Safari ya wapi? Atakuja niambia huyu. Hii safari ya wapi? Kabla salamu alaikum. Hii safari ya wapi?
Mume wangu.
Safari ya wapi? Nakuuliza.
Natoka kwa mama yangu mimi.
Kwa mamako bila kuniaga.
Ndiyo, kwa mama yangu. Silikuwa haupo.
Haya, tuyaache hayo. Nataka jawabu langu. Vipi kuhusu ile issue niliyokuambia?
Kwanza hata mume wangu usijali. Karibu tukae kwanza.
Hiyo si ya kukaa hiyo.
Nataka jawabu.
Sasa mume wangu, jawabu juu juu, watu ulijui jawabu gani mume wangu?
Sasa si uniambie, kwani ukiniambia kuna shida gani?
Haujui jawabu baya wala nzuri. Karibu tukae tuzungumze. Karibu mume wangu, tukae kwanza tuzungumze.
Haya. Kaa tu. Haya, ninakaa sasa. Haya, niambie, umeamuaje?
Mimi mume wangu, kiukweli ninakuruhusu tu wewe mke wa pili.
Swadakta. Swadakta kabisa. Yaani hapo ndio ninapokupenda mimi, my baby. Sasa kwa sababu ya kunifurahisha leo nakuletea zawadi. Kwanza kaandalie chakula huko ndani. Kaandalie chakula. Alafu wewe kaandae chakula alafu nitakwambia zawadi gani.
Zawadi gani tena mume wangu?
Wala usijali. Kaandae chakula kwanza.
Sawa mume wangu.
Yaani amekubali mwenyewe tu, mimi nilijua tu. Kaenda kwa mama yake huko, najua mama yake ule usadaki yule kapiga piga viaya kashakubali. Nao wa mke wa pili watatambua raundi hii. Haya, kuliko
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu faman yudlilhu fala hadiya lahu. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. An-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Amma ba'd. Ama baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za heri Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika umefikia wakati ambao kwamba jambo kama hili la heri lazima tulitilie mkazo na tulionyeshe nidhamu na heshima.
Ah, twende ndani.
Naam, tukiziweka mbali dhihaka za shetani moja kwa moja kulingana na muda, pengine ningependa kujua suala hili la mahari, wewe na mtarajiwa wako, je, mumelipanga ama mumeafikiana kwa nia ya deni ama umekamilisha tayari kuhusu masuala haya?
shakamilisha.
Naam.
Shakamilisha.
Masha Allah, masha Allah, falyatafaddal mashkuran. Naam, basi hatuna budi kupitisha jambo hili la ibada, na ningependa ndugu zangu Waislamu tukae kwa unyamavu na utulivu, kwa sababu jambo kama hili halihitaji fujo. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Naam. Bwana Abubakar, sema labbaik, nimekubali kumuoa Tasnim Muhammad kwa mahari tuliyokubaliana, na iwapo kama itatokea dharura ya kuachana, tukae chini tusuluhishe kwa wema na tuachane kwa wema kama alivyoamrisha Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Labbaik, nimekubali kumuoa Tasnim Muhammad kwa mahari tuliyokubaliana, na iwapo kama itatokea dharura ya kuachana, tukae chini tusuluhishe kwa wema na tuachane kwa wema kama alivyoamrisha Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ila hadrati Nabii Mustafa al-Fatiha.
Amin. Bismillah.
Wala dhalin, amin. Takbir, takbir.
Allah akbar. Allah.
Bwana harusi, ukurasa ulioingia ni ukurasa mpya wa ndoa, na kama vijana wa mtaani wanavyokujua kwa sifa zako na kwa nidhamu zako, inasemekana ya kwamba wewe umebobea katika fani ile ya lugha na umshairi vile vile kama sijakosea. Hivyo basi inahitaji hikma ya hali ya juu, busara na subra itokee hapo mitihani katika ndoa, kwa sababu ndoa ni jambo ambalo silo la mzaha. Ninakusihi uwe mvumilivu na uwe jasiri, na mkeo vile vile umpende.
Isitokee mkeo imetokea ama imefikia wakati ambao kwamba unamuita mkeo kwa jina alilozaliwa nalo. Majina yapo mengi, muite my sweetheart, my chocolate, my choco primo, majina ya kila aina. Na mpe mkeo maneno mazuri anapotoka kazini, ama wewe unapotoka kazini, mliwaze ama mlainishe kwa maneno laini. Kwa mfano, mke wangu, nimetoka kazini, naomba nikumbatie, nina mazuri mfukoni, ninakuomba uyapokee. Alafu moja kwa moja, habibti, tuelekee chumbani, vitamu nikajililie. Natumai wasia wangu umeushika vyema na utaufanyia kazi. Barakallahu li walakum walisairi almu'minina walmu'minat innahum huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim walhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala habibil Mustafa. Takbir, takbir. Hivyo basi nafikiri kufikia hapa jambo letu limefikia kileleni, na vile vile ujumbe wangu kwa kina dada huko ndani, usisahau ya kwamba nafasi hii ni ya mume na mkewe. Kwa hiyo sitotaka msongamano, bwana harusi hatotaka msongamano, na makaka wa bibi harusi wazee wamekaa chini tayari. Kwa hivyo masuala ya mlangoni yameshajadiliwa tayari. Hivyo basi ni dakika 30 mume na mkewe wamalize jambo lao, iwapo watafanya sunna watafanya nini, lakini tuwape muda na falyatafadhal mashkura.
Mwanangu.
Poa, yaani siku hizi ya kuona mashallah pia wewe.
Ah bwana wewe, mimi nikuulize wewe bwana na ndoa mpya. Kuendeleaje?
Ah, hivyo hivyo tu.
Eh,
Sasa hii yani nashukuru mke anajua kupika mashallah.
umeridhika?
Sasa hii nimeridhika sasa hivi. Sasa hii yani kila kitu shwari kabisa yani. Futari yani kila kitu shwari kabisa ni siku hizi.
Ah. Lakini sio sababu ya kuwa uanze kuna nini tena, uanze kudoji hapa.
Ah, wapi.
Upendelee upande mmoja.
Acha wasiwasi kakaangu. Vipi lakini mambo mengine?
Ah, kushukuru. Lakini bana wewe, ile harusi ilifanya.
Ah, mimi si bahatishi bana mimi. Unajua si mambo yangu.
Ile harusi yaani ilienda kwa mpaka mwenyewe yani niliona wivu.
Mambo yangu si bahatishi, mimi nina Waarabu.
Bwana.
Wafikiri pesa zangu leo zote zile. Ah, pata wafadhili.
Ndio maana. Wale watu walikula mpaka wakamwaga.
Angalia. Kuna ule mzee Abu Fauzan, yule Mwarabu ule alitoa kilo 50. Alafu kuna mheshimiwa Tandaza alitoa kigunia.
Ndio maana ulikuwa mwingi, ndio maana ulikuwa mwingi. Au kubaki ukaweka akiba.
We nilikula wiki moja.
Najua mimi wewe huwezi peana zote hii wewe.
Ah, wapi sasa pia uache mle. Na pia lakini mambo mengine vipi?
Ah, mimi nashukuru. Kwa kuna mahali nataka kufika kwa mara moja. Nakutana baadaye bana.
Haya,